Braza, hizi mashine za nanili hizi za kutoa risiti muhimu sana katika nchi yetu, taifa letu.
Ni kweli kabisa, na serikali inasisitiza hilo katika manunuzi yote yanayofanywa.
Sawa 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 sawa. Hivi nasikia kwamba ati mtu asipodai risiti maeneo ya sherisheri mnamkamata kweli?
Watanzania ni walalamishi tu, na tukiendelea kuwasikiliza hao tutashindwa kufanya kazi zetu.
Braza, sio kushindwa kufanya kazi.
Hizo wamekusanya, wamepata, sisi tunachotaka ni mane.
Subiri kwanza. Sasa mnapotaka alafu katika matangazo nilikuwa nayaona mazuri kabisa. Ili tangazo nimecheki namba 1 ese. Lakini kuna taratibu zenu na sheria mnazianzisha anzisha. Hata promo hamzipi. Alafu mtu akikosea penalty. Braza, mbona mnapenda sana penalty?
Yaani swala hilo la kisheria
Kwa nini? Subiri kwanza. Kwa nini msiandae kwanza matangazo mazuri, watu wakapata mambo kama hayo, alafu mambo yakaendelea kama kawaida, lakini mna mind sana penalty. Why brother?
tunasema hivi, sheria haina excuse. Unajua, hujui, kama swala la fine utatoa tu.
Sikiliza brother. Najua sijui, lakini kuna watu wako vijijini hawajui. Wanafanya biashara ambayo kama mngeweza kueducate vizuri sana wangeweza kuingiza pato la nchi. Lakini once unapokuja katika tatizo kwamba mnajua hamjui, hebu tengenezeni matangazo brother. Mnaposema kwamba mnajua tu kukusanya tu mane tu mane tu, hapana. Na hizo mashine ni beta mngesambaza. Tulia kwanza.
Kijana, nina mambo ya kufanya bwana.
Tulia nizungumze na nipo hapa kwa ajili ya wananchi, sawa eh? Tulia, tulia hivyo hivyo. Sasa sikiliza brother. Swala la risiti hili hapa mmetuelimisha vizuri kweli. Sasa mambo mengine yale pale na muendelee kutuelimisha. Maana mnashangaa tu mtu unapigwa penalty. Una kimkweche chako unapigwa penalty. Why? I say this is very amazing. Umekasirika eh?